Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kama hunu na kwa kipindi kama hichi. Wenye mazito Mwenyezi Mungu awafanyie mepesi, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awasahilishie mambo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Kila anayefanya amali ya kheri Mwenyezi Mungu amtakabalie, na kila anayefanya amali ya shari Mwenyezi Mungu amuepushe na amuhifadhi na kufanya mabaya kama hayo. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Bado tuko tuendelea katika mashahida raaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi rihlati al-Isra'i wal Mi'raj, matukio aliyoyaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika safari yake ya Isra'i na Mi'raji. Na sasa kila tukiendelea twafika kwenye matukio makubwa zaidi. Kila tuendapo mbele yale matukio huwa makubwa zaidi, na kwa lugha nyingine tuweza kusema mabaya zaidi kushinda yalotangulia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa aliona watu wakiraruliwa nguo zao na miti, akaambiwa hawa ni wale wenye kupiga watu zipanga, wenye kupiga watu ngeta, wenye kukera watu kwenye njia yao, kuudhiudhi watu. Basi Mwenyezi Mungu huwekea na wao siku ya Kiyama mti kawa kila ukipita ukawakota, ukawakata mwili, ukawararua mahala fulani na mahala kadhaa na kadhaa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, thumma ata ala rajulin qad jamaa huzmatan min hatab, akampitia mtu ambaye kwamba amekusanya tita la kuni. Na hapa sijui tutafahamishana vipi wale wasiojua kuni. Zile kuni za kupikia zikikusanywa zikafungwa, lile laitwa tita, tita la kuni. Sijui nyinyi Mombasa huliita iye. Naam? Ha? Korija. Korija ni idadi maalumu, ni boriti 20 ndio huitwa korija. Boriti zikiwa 20 huitwa korija moja. Almuhimu, kuni zile zikikusanywa ndio huitwa tita. Akaona mtu amekusanya lile tita la kuni, na tita lenyewe la yastati'u hamlaha, kila akijaribu kuliinua haliwezi, na yeye huongeza tena nyingine juu yake. Subhanallah. Yani hili huu mzigo alonao, kwa mfano ni uambiwe kuna mtu amekusanya mzigo akautia kwenye gunia, mzigo kama ule ataka kuubeba, lakini ule uliomo ndani hawezi kuinua, naye huongezea mwingine yulake. Mtume akashangaa, wewe si ubebe hizo mwanzo weza kuzibeba hizo, hizo huwezi kuzibeba, wewe ataka kuongeza na nyingine. Kama wale wenye malori huwa wana mzigo wakakwambia tia na nundu juu yake. Subhanallah. Haya, huyu ni vipi ya Jibril? Mbona hali namna hii? Akasema naam, hadha rajulu min ummatik, Huyu mtu ni katika ummati wako. Yani kutakuwa na watu katika ummati wako watakuwa na tabia hii. Tabia gani? Sikiliza. Yatakunu indahu amanatu nnas, huwa amepewa majukumu ya watu, ana majukumu ya watu, ana amana za watu wazitekeleze, ye hawezi kuzitekeleza zile. Wayuridu an yatahammala alaiha, atakana nyingine juu yake. Na hapa yaingia maana nyingi. Wewe una jukumu la mkeo hulitekelezi, wataka kutukua na jukumu la wanafunzi. Wewe una jukumu la mumeo hulitekelezi, wataka kutukua na jukumu la mtaani. Wewe una jukumu la wazazi hujaweza kulitekeleza, wataka na jukumu la MCA. Wewe una jukumu la mtaani hujaliweza, wataka jukumu la mji uwe MP, sijui uwe woman rep, sijui uwe. Yaani wewe Mwenyezi Mungu amekupa jukumu la watoto, walitekeleza? Twatekeleza? Hawa viongozi, mashekhe, walimu, viongozi wa kisiasa, ni kweli kila mmoja atekeleza majukumu ya familia nyumbani mwao? Au sisi twaona hawa watoto ni kama hayawani? Wajua Kiswahili tuna tofauti, kuna kuyea na kufuga. Watu wengi siku hizi hufuga watoto, sio kufuga kufanya mambo machafu, kama anavyofuga ng'ombe na mbuzi. Yani ule anayefuga wanyama, yani anayekuwa analea wanyama, sawa ng'ombe wa maziwa, sawa ng'ombe wa kutinda, yeye ajua jukumu lake ni kufanya bidii wale tu hawa. Ushawahi kumwona mtu yuwafanya biashara ya ng'ombe, amekaa na ng'ombe zake utia story, amekaa na ng'ombe wake uteza nao? Muhimu wale ng'ombe wapate nini? Chakula. Muhimu wapate maji. Na kuna watu wengi leo wao na familia yao ni hilo tu. Yeye muhimu Jumamosi, Jumapili apeleke shopping supermarket wakanunua atakacho, khalas, ashaona ashamaliza, hana time ya kuwauliza mwasoma nini, wasoma kitu gani, watoka kwa njia gani, warudi kwa njia gani, wajistiri wakitoka, hawajistiri, wamjua Mola wao, wameswali, hawakuswali. Ye ukimuuliza vipi wewe na watoto wako, akwambia mashallah, wewe njoo angalia watoto wangu, mafriza tele na wajazia askrimu na chokoleti, straw tele na wajazia kila aina ya unga, kila aina ya michele. Hawa si ng'ombe wala si mbuzi, hawa wana majukumu zaidi ya kula na kunwa. Sasa wewe una jukumu la familia huliwezi, bado ataka na jukumu jingine, wajitweka, sio mpewa. Manake mimi naweza kuwa na jukumu la watoto wangu na wazee wangu, lile ni jukumu langu, sikulibeba. Wewe wajibebesha majukumu ambayo sio yako na yako huyawezi. Leo ni wangapi tutakwenda kuingia motoni, nasalullah salamata wal afya, kwa kuhimili majukumu ya ndani ya nyumba peke yake. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullukum ra'in, kila mmoja ana kitu anakitunga, ana kitu anakisimamia, ana kitu ambacho kwamba ni responsibility juu ya kile kitu. Wewe utakuwa responsible kwa kitu kama hicho. Ikiwa huna basi ni nafsi yako. Kisha akaanza kuhesabu, sema mume ataulizwa majukumu ya nyumbani, mke ataulizwa jukumu lake juu ya mumewe, baba juu ya watoto, watoto juu ya wazazi. Basi endelea namna hiyo. Kiongozi kwa wale raia, wale anaowapelekesha. Wewe leo ulikuwa na jukumu la MCA hukuliweza, wataka kwenda kuveshwa la mbunge. Wewe ulikuwa na la mbunge hukuliweza, wataka la seneta. Wewe ulikuwa na la seneta hukuliweza, wataka kwenda kutengeneza jukumu la gavana. Wewe ulikuwa gavana hukuliweza, wataka kwenda kupewe jukumu la nini? Uraisi. Subhanallah. Wawate watafute hao majukumu, yatawakoma hapa. Lao wangewajua wale walotangulia majuto yao wanavyojuta leo, kwa nini kuwa rais, Kwa nini kuwa kiongozi? Wallahi hakuna angepigania uongozi, lakini wao vision yao ni hiyo 2030, si ya hoko akhera. Vision yao, maono yao ni hapa hapa tu, lakini hawaangalii hoko. Wala al-akhiratu khairul laka minal ula. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia akhira itafute, ni bora kuliko kuitafuta dunia. Pigania cheo cha hoko, pigania wewe uwe kiongozi hoko, pigania wewe uingie tu hoko peponi. Lakini la, kila mmoja amesahau. Haya, hawa nsahali, wewe na wewe, mimi na wewe, walala hoi. Wao ngao wataka hizo, mimi na wewe hatutaki hizo. Basi tupiganie hichi ambacho kwamba hakina haja ya gharama, hakina haja ya kupigiwa debe, hakina haja ya kwenda kwenye voti, kupigania radhi ya Mwenyezi Mungu. Pia huna nafasi. Wewe wataka kuwapigania wao fulani mpaka ashinde, ndo akishinda imekuwa nini kwa Mungu? We umepata nini kwa Mola wako? Umepata radhi kiasi gani? Jiulize wewe unayempigania fulani na faltani na alani. Je, yeye akishinda ndo wewe umekuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Je, yeye akipata ndio wewe umekuwa umemridhisha Mola wako? Ndio umepunguza hasira kwa Mola wako? La wallah, henda wewe kawa ndio sababu ya kupata hasira kwa kumpigania dhalimu. Bora kwako wewe itenge, bora kwako wewe jiweke kando. Hakuna atakayekufaa, itakayokufaa ni kitabu Allah na sunnata Rasulullah, kushikamana na Qur'ani na kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndio itakayokufaa duniani kabla ya akhira. Kingine chochote hakitokufaa. Wangapi walituahidi, ziko wapi ahadi zao? Lao ingekuwa zimetekelezwa tu zile, yeo tungekuwa hapa tuko dana dana, lakini la, hakuna ambaye kwamba waman asdaqu min Allahi, waman asdaqu min Allahi haditha. Nani ambaye ni mkweli kushinda Mwenyezi Mungu? Nani ana maneno ya ukweli kushinda Mwenyezi Mungu? La wallah, hatotokea. Na kuna sihi ndugu yangu, ogopa. Wewe una amana umepewa, waitekeleze kisawasawa, usitafute nyingine ya zaidi ya uwezo wako. Tani yako ni 10 tu, usibebe 15, utavunja chases. Wengi safari ya vundika ndiani kwa kubeba vitu ambavyo kwamba si jukumu lao, wameitweka. Na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, yoyote atakayepewa uongozi bila ya kuutaka, Mungu atamsaidia. Yaani wewe watu wakaamua bwana, lazima wewe uwe mzee wa mtaa, wewe ndio mtu mzima bwana, mimi sitaki. Lazima Mungu atakusaidia, lakini wewe ndio ukapiganie. Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, mwenye kupigania uongozi huachiwa kwenye shingo yako. Si umepigania wewe? Haya sasa, waitaka huipati, hulalamika, huna nafasi ya kupumzika. Kwa lipi? Qur'ani ndio ikushughulishayo? Al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar ndio yakushughulishao? La, washughulishwa na dunia, henda mbio kuitaka dunia, mwishowe kuipata hukuipata, na akhira hukuituma. Subhanallah, subhanallah. Na Mwenyezi Mungu na shetani alitukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, alitukua ahadi akamwambia, mimi na mimi wa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, mmetukua ahadi nitawapoteza wote. Mimi kazi yangu kupoteza tu watu wasiwe na hamu na kutaka radhi zako na kutaka kuwa karibu na wewe. Mimi nitafanya bidii watu na wao wakimbie. Kila pahala pa Mungu watu hawapataki. Wewe angalia mambo ya kidunia, huyawa na kwa senti. Nenda kwenye mipira angalia watu toa na senti na wakaya. Kwenye mambo ya Mungu mbure na watu hayataki. Moto ni gharama na watu huitoa. Pepo ni bure, free of charge, na watu hawaitaki. Mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar, mimi nawaita jamanini, muwe muokoke, muwe muingie peponi, muwe karibu na Mola. Watad'unani ila nar, na nyinyi mwaniita mimi niingie motoni na nyinyi.
Bwana tuate bwana, simama na sisi, simama na nyinyi katika kutafuta hasira za Mungu, nisimame na nyinyi katika kuwakosea watu heshima, nisimame na nyinyi katika kuwa Subhanallah. Sisimame ila mahala ambako pamridhisha Mwenyezi Mungu, sipaunge ila mahala pamridhisha Mwenyezi Mungu. Angalia kitu cha kwanza kwako kiwe ni radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine lolote usilitafute. Nene nitafaulu bwana, nitaukacha, kuukacha na kuupanchi ni kuingia peponi. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ikiwa wewe utaepushwa na moto, utatiwa peponi, wewe ndio umefaulu. Huyaepushwa na moto, huyatiwa peponi, wallahi hakuna kufaulu hapo, kazi ya bure. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aoneshwa mtu ana mzigo hawezi kuubeba, na bado sema lete tena mwingine. Mwanzo beba huo, ambiwa lete. Nani huyu? Ana nini huyu? Sema huyu ni mtu mepewa amana za watu hizi kuzitekeleza. Mtu amekuja kwako, bwana, na pesa zangu nitakaoniwekea, lete tu bwana, hakuna neno. Wakati wowote ukizitaka utanambia. Wewe ulionazo wenyewe wakutiriri huwaregeshei. Yule aliwahi kukupa, yule aliwahi kukupa, yule aliwahi kukupa. Wewe umetukua deni kwa huyu, umetukua deni kwa huyu, umetukua deni na bado wazunguka kutukua deni kwa huyu na huyu na huyu. Si mwanzo umregeshe huyu deni lake? Huyu hujamregeshea, wachukua na kwa jingine, amana waongeza juu yako. Tutahadharini sana, kila mtu ajitahidi, usitukue jukumu kabla hujatekeleza lile ulonalo. Haya, baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa ata ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shifahuhum bimaqaridha min hadid, akawapitia watu hukatwa hizi lip zao hizi na ndimi, bimaqaridha min hadid, yani za shiko hizi zikatangamanishwa na ulimi, alafu zikakatwa na makasi ya moto, tena makasi yalotiwa motoni, makasi ya chuma yakatiwa motoni, wakaja akakatwa hizi. Subhanallah. Mbona hawa wakatwa midomo yao? Basi si angekata tu kwa makasi ya kawaida, mpaka makasi yawekwe ndani ya moto, yawe shike wekundu. Kullama quridhat adat kama kana, ikikatwa baada ya kumaliza kukatwa, umesikia ule uchungu wa kukatwa, yarudi tena. Ukatwe tena, manake ni kama ambiwe bwana, mimi sitaki kumuona huyu na mdomo. Mfano wewe umepewa kazi shambani, ukaambiwa huu mti usiote, ukiinuka umeota, utafanya nini? Utaukata. Sema sasa tapumzika. Ukiinuka tena uona umeota, wewe utamwambia wewe ota na mimi nitafanya nini? Takukata. Kama wale kanjo wakiambiwa hautakani watu kuuza mabarabarani, ankulaia wale wenye kuuza mabarabarani mahokas, waambia hataki kuona wale hokas wakiondolewa, wale jamaa wakiondoka na wafanya nini? Na wale wakiondoka watazunguka tena, watafanya nini? Kila hatuwaondoa sasa hivi, wanrudi tena mboko. Na wao wakiondoka, miskini utafuta riziki. Sasa ukikatwa ule mdomo na ule ulimi hurudi tena ukaota, na ule malaika kwambia si umeota na mimi nitakukata tena. Lakini sasa mbona hawa waadhibiwa hivi? Si wakatwe basi kuisha. Sisi wengine mtu ufanywa presheni kinyama fulani, sisi huita tezi. Hii huita tezi. Tezi ni nyama ilozidi au ni nyama iloharibika, zote kwa maana hiyo huitwa tezi. Saa ingine mtu upasuliwa akatolewa ile tezi, akaketi mara ile tezi kaambiwa, ile tezi imefanya nini? Imeota tena. Unajua tezi? Tezi wajua? Hawa barawa wafanyi tezi? Hawafanyi? Basi mashallah muna khairi. Siku moja kuna mtu alimuuliza dendre kizungu ankula vipi? Akamwambia kizunguni hakuna madendre. Na kawaida hakuwezi kuwa na jina ikiwa hakuna kitu. Lazima kiweko kitu kisha ndo kiweko jina. Huwezi kutoa jina la kitu hakuna. Kabla tsunami ilikuweko jina la tsunami? Kabla corona kulikuwa na jina la corona? Shati kile kitu munacho ndo mutoe jina lake. Shati kitu kiweko ndo utoe jina. Haiwezekani kutoa jina bila ya kitu. Hata kama hakiko hapa, lakini kiko kwenye nini? Akili. Manake wale ile corona, kuna sinema zimeaktiwa kuanzia 1991 wazungumzia corona. Corona ni kadhaa, vile vile ilivyokuja vile vile, lakini walikuwa tayari washafanya nini? Washa plan, na ilipolepuka tu utafikiri tayari, manake ilipolepuka hakuna watu walikaa. Sasa hii tutaita nini maradhi haya? Kuna corona imetoka China. Kitambo walikuwa wajua kuna kitu kitaanza, kikianza tutasema kimetoka sehemu. Kuna sinema wameitoa 1991 ya kuelezea ile corona. Kwa hiyo hawa watu kazi yao watakuwa ni adabu yao ni kukatwa midomo na ndimi. Sasa kuna tumeelezea hiyo tezi. Tezi ni maradhi humea mahala ikakatwa. Mara nyingi ikikatwa, lakini saa nyingine huweza tena ikarudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam likamshangaza, mbona watu namna hii ikikatwa si basi hurudi tena, na ikirudi na ule malaika naye asistamili kata tena. Asema man haulai, asikiza, hawa ndio watu wabaya sana. Asema haulai khutabaul fitna, hawa ni wale mashekhe makhatibu, kazi yao wao ni kutia fitna kwa watu tu. Wale ni mushrik, wale hawafai, wale usiwasikilize, wale usifanye nini, wale ay, subhanallah. Yani yeye ni kutia chuki baina ya watu. Baada ya kuwapendekeza watu wapendane wao kwa wao, yeye kuwafanya watu watukiane wao kwa wao. Leo hakuna matatizo makubwa yaliyopata Uislamu kama kukosa viongozi wamuogopao Mungu, viongozi ambao kwamba wavutia watu kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wala yeye haangalii upande mwingine uko vipi, huu upande nilionao ni vipi, mimi nitaelekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna makhatibu hutumia hii mimbari ya msikitini ya kumtetesha mtoto na babake, mtoto na mamake, ndugu na ndugu yake. Yani khalas, wasema khutabaul fitna, wao ni makhatibu wa kuleta fitna, badala ya kuondosha fitna, wao ndio wanaozusha fitna. Ako tayari atoke msikiti hunu wende msikiti fulani wakawatie mboko. Yeye kazi yake kulani watu fulani, kulani watu fulani, kulani watu fulani, watu fulani hawafai, watu fulani mamotoni. Wewe alokuambia wewe mapeponi ni nani? Wewe tarajia asa inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie sote. Wewe kuwa laini, wewe eleza shari lakini sio fulani. Wajua kuna kueleza wabaya na kueleza mabaya ni tofauti. Kuna kueleza wabaya na kuna kueleza mabaya. Mimi tatizo langu ni mabaya, ule mbaya sio tatizo kwangu, ni yale mabaya. Kwa sababu mimi sina tatizo na yeye, mimi nina tatizo na yale mabaya. Lakini wewe ukiwa na tatizo na wabaya, ndipo pale weka chuki. Sasa yeyote anayemwasi Mwenyezi Mungu, tatizo langu baina yangu mimi na yeye ni yale maasi, sio yeye. Mi yeye simchukii, na yeye chukia yale maasi. Waambiwa siku zote kuwa kama daktari kwa ule mgonjwa, tatizo lake si ule mgonjwa, tatizo lake ni ule ugonjwa. Wewe unapokuja kama mimi ni daktari, mimi sikuchukii wewe, mimi nachukia yale maradhi. Sasa ni mimi na wewe tusaidiane namna gani tutayatoa haya maradhi, lakini wewe sina tatizo na wewe. Dokta, mimi mgonjwa. Tafadhali nenda huko mbali, mimi sipendi wagonjwa. Hutoweza kumtibu. Sasa ni yeye, si yeye tatizo, tatizo ni yale maradhi. Kwa hiyo fanya bidii kama wewe ni daktari wa kweli, umuondoe kwenye lile tatizo. Kadhalika huyu kafiri, tatizo si yeye, tatizo ni ule ukafiri. Ni vipi mimi nitaweza kuumaliza nikautoa ule ukafiri ulionaye, nikampata yeye uko salama, hana tena ukafiri. Mimi na mchawi mganga, tatizo si yeye, tatizo ni ule ushirikina ulioko kwake yeye. Namna gani nitakuwa karibu na yeye niweze kumtoa ule ushirikina, atoke katika ule ushirikina alionao. Mlevi, tatizo lake ni ule ulevi, si yeye.
Lao akiata ulevi, mimi na yeye sawa sawa, mimi na yeye kitu kimoja, mimi na yeye marafiki. Wakati yeye ni mlevi, ni vipi tutasaidiana tuondoe ile tabia ya kulewa kwake? Lakini la, kuna watu fulani akisha kufanya baya basi khalas, mimi na yeye pamba na moto, sitaki salamu alaikum yake, sitaki kumuona, sitaki kumsikia ule mtu mbaya, hata ukimsalimia la la la. Utapata faida gani wewe? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ilikuwa hataji watu, hutaja mabaya. Falanatullahi ala alkadhibin, laana iwashukie warongo. Laanatullahi ala dhalimin, laana iwashukie wenye kudhulumu. Tatizo ni kule kudhulumu, si ule anayedhulumu. Tatizo ni kule kukufuru, si ule alokuwa kafiri. Ule ukafiri ndio tatizo, ile dhulma ndio tatizo. Kwa hiyo chukia mabaya, usichukie wabaya, yale mabaya ndio chukia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, amuuliza Jibrili, hawa wanaokatwa midomo yao na ndimi zao kwa nini? Asema kwa sababu badala kuhutubia walete amani, walete upendo, walete urafiki, walete ujamaa kwa watu, wao hutubia utesi, ugomvi, kukatana, kutukiana, kumalizana, mpaka wamefika hadi Waislamu kwa Waislamu hulepuana ndani ya misikiti. Enda kumlepua Muislamu msikitini ni Muislamu nini? Ametiwa itikadi, wale hawafai, wale kumuua yule ni kupata shahada. La ilaha illallah. Lini ilikuwa kumuua Muislamu ni shahada? Subhanallah. Inqalabat almawazin. Na utakuta pengine sababu kubwa kwamba yule ana sunna ya Rajabu, ana sunna ya Shaaban. Yani akikutajia hayo mabaya anayohesabu yeye mabaya ni kwa ufunga 27 Rajabu, hufunga nisfu Shaabani, sijui nini tena, tarawehe swali raka 20. Ndio matatizo yaliyoko. Usoma maulidi, ndio matatizo yaliyoko. Watu kuteta ni kwa ajili ya hayo. Si kwa yule uko klabu, si kwa yule sijui hujiuza barabarani. Ni mambo ule usoma itima, ule uleta kunuti. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hayo mambo yote ayafanyao yafanya msikitini. Ule afanyao mambo ziwandani, sijui sehemu gani, sijui sehemu gani, sherehe sijui sehemu gani, hana zita naye. Muovu ni huyu. Fika hadi kusema huyu hata ni muovu kushinda yule. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Khutabaul fitna. Yani kuna watu ikija Christmas humsikii kutoa sauti kulani Christmas na sherehe zinazofanyika. Ikija New Year humsikii kulani. Ikija Valentine humsikii fulani. Lakini hivi sasa kutakuja nisfu Shabani, mtasikia hutuba nzima ya Ijumaa ijayo itazungumziwa. Fai hiyo, fai kusherekea nisfu Shabani. Wewe nisfu Shabani usherekewa kwani? Dua, watu kumuomba Mungu. Sasa ikiwa watu hawafai kumuomba Mungu wafanye nini sasa? Wamtukane? Hebu kama si fitna nini? Utakuta mambo ambayo kwamba kila mwenye akili akubali haya hayafai, hayazungumzwi. Lakini mambo ambayo kwamba wewe waona lea si sawa, lakini lau mwenye akili yoyote ukimuuliza kwambia la, hili si makosa, hata kama halikusihi lakini si dhambi, hata kama halina hadithi lakini si dhambi. Hebu ni wakati gani mtu ni makosa kukaa kumwomba Mungu? Hiyo ni nisfu Shabani, hakuna nyimbo huimbwa, hakuna kaswida hutolewa, ni dua tu, watu wakaketi wakasoma Yasini. Haifai. La, lifaalo lipi? Tuendelee house na sisi tukaimbe. Subhanallah. Sasa Mtume ametutahadharisha na khutabaul fitna. Makhatibu wao kazi yao ni kuharamisha kheri tu. Yani mtu akete atoe darasa kheri tu haifai. Fai kumsomea maiti Qur'ani, tumsomee nini Biblia? Yani yeye kila kheri haifai. Uko tayari kutoa darasa zima kukataza kheri. Mche Mungu. Hela hata watu zamani walikiishi vizuri, watu wakiishi kwa kupendana, watu wakiishi kwa kuheshimiana, watu wakiishi. Lakini imekuwa sasa watu hata kuheshimiana ndani ya dini pia hakuna, hata kuheshimiana mawazo pia hakuna.
Hata kuheshimiana fikra pia hakuna. La, yatakiwa yale tunaokubaliana tukubaliane, yale tunaotofautiana tusameheane, ili maisha yapate kufanya nini? Kwenda. Wewe waona kwenda Nairobi kwa SGR, nenda. Mi naona kwenda mwenye mahaba yangu keketi, niingie kwenye mabasi ya salam, muhimu tukutane wapi? Mwingine aona ni ndege, yalla apande. Kila mmoja ana ndia yake tofauti, lengo na madhumuni tufike Nairobi. Sio sipana. Wewe uwezo wako nkupanda hichi, waona hichi kitakufikisha safe, bismillah. Mi naona mambo ya magari siwezi usiku, bismillah, taka ndege. Mimi raha yangu mpande gari, usikia raha kupanda gari. Lazima. Khutabaul fitna, khutabau ummatikum yaquluna ma la yafalun, wana tabia ya kusema yale ambao hawayafanyi. Ila ya kwanza huhutubu fitna, ila ya pili wayafanyayo sio wanaoyasema. Viongozi wao hukataza watu kuteta, wao ndio watesi wa kwanza. Ukimuuliza wewe na ndugu yako mwazungumza, lau mkawaweka hawa viongozi ukamwambia wewe Sheikh, tafadhali leo tunataka ututolee khutba, muite shekhe, mwambie, tuambie shekhe, wale ambao mashekhe sio kina sisi, wale ambao mashekhe wao wahesabika viongozi ni wakubwa, wana waulize Sheikh, tunataka utuzungumzie umuhimu hatari ya kuteta. Kisha tuna suala tutakuuliza, hakuna mtu ulioteta naye wewe, au umuhimu wa kupatana. Kisha tukuulize shekhe, kuna mtu ameteta na wewe, uko tayari kupatana? Atakataa kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu anayozungumza sivyo alivyo yeye. Yeye ameteta, wengine wameteta mpaka na wazazi wao, nasallallahu salama talafi. Mtu na ndugu yake wameteta, mtu na ami yake wameteta, mtu na mjomba wake wameteta, mtu na babu yake wameteta. Sasa wewe shekhe, wewe hutuzungumzia sisi umuhimu wa kusamehe, wewe husamehe. Umuhimu wa kushikana, wewe hukushikana. Ubaya wa kuteta, wewe ndo wa kwanza ulioteta na watu, na ukiteta hutaki kuambiwa, hutaki kuambiwa. Subhanallah, subhanallah, hatari. Sasa ndo hawa ndio watakao asema yaquluna ma la yafalun. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alituambia kitambo, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, kwani kuna mabaya ya Rabbi? Kabura maqtan, hasira za Mungu zimekuwa kubwa. Kwa kitu gani? Antaqulu ma la tafalun, kusema mambo ambayo nyinyi hamuyatendi, uyasemayo ni kinyume na uyafanyayo. Kwambia angalia ninayo, sikiliza ninayoyasema, usinitazame ninayo. Lakini mimi ni nani leo anayeogopa kuteta? Hakuna. Kwa sababu gani? Viongozi wenyewe huteta. Wajua watu hawawezi kuata ugomvi kwa sababu waona mashehe zao wafanya nini? Wagombana. Huyu mara ameteta na huyu, huyu mara ameteta na. Ukiuliza lipi la watetesha? Huyu ametoka kwenye Uislamu? La. Huyu haswali? La. Huyu hafungi? La. Huyu hatoi zaka? La. Huyu huwekelea kibla, huwekelea Jerusalem? La. Sasa lipi liwateteshalo? Mirathi, mali, basi. Hata mashekhe, ukiona mashekhe wameteta mirathi, mali, mali watetesha. Hata huyo shekhe huyo pigania mali. Ametukua mali ya babangu. Sasa si ya babako, ametukua yako. Kisha ikiwa ametukua na wewe hutukua ulopewa na Mungu. Hichi umepewa na babako, undugu umepewa na nani? Ujamaa umepewa na nani? Kwa nini watachi uliopewa na Mungu wataka uliopewa na kiumbe? Wewe una akili shekhe wewe kweli? Tabia gani hii ya ushekhe? Lakini na sisi pia, sisi tuliokotini pia tio tio, tukiwaona wamegombana, huyu aenda upande hunu, huyu ilikuwa kawaida, waateni tu, waateni tu, wao watete wao kwa wao, wasituingize na sisi. Manake hawa mashekhe siku hizi wao huteta kisha utafuta na nini? Ha? Utafuta sapota, utafuta wenye kuwaunga. Subhanallah, watu wamefika hadi kushambuliana mashekhe mpaka misikitini, mpaka kwenye mahafla, mpaka kwenye hadhara, hawamchi hata Mungu. Haifai. Hatari yake, natija yake nini? Badala watu wakakaa wakasameheana, watu wakakaa wakastiriana, watu wakakaa wakashikana. Umma ni hunu, hupigwa zita nje ya Uislamu na tupigane zita ndani ya Uislamu. Jamanini, kipi kitatuokoa baada ya hicho? Famadha ba'da alhuda illa dhalal, hakuna baada ya uongofu ila kupotea. Kisha sema wamarra biqaumin lahum adfarun min nuhasin, akawapitia watu Mtume swalla sallam wana kucha za shaba. Na ajabu, kwa nini hazikuwekwa kucha za dhahabu wala kucha za chuma wala kucha za nini? Kwa sababu shaba ni very strong. Shaba yaitwa nini kizungu? Ha? Yaitwa very strong. Kopa. Kopa. Umeona ni kopa kule. Nayo ukopa kweli. Watu wamevalishwa kucha zao ni za kopa, za shaba. Kazi yao hizo kucha, yakhmushuna biha wujuhahum, hujirarua, huikwaruza, huirarua nyuso zao na vifua zao. Husikia utungu, lakini hawawezi, lazima wafanye namna hiyo. Wajua yule mwenye maradhi ya, kuna watu wana maradhi ya kupoza namna hii, hujiumiza yeye yule kufanya namna hii si kwa ataka, lakini khalas ndo maradhi sasa. Sasa na hawa kama maradhi hawezi, lazima ile mikono automatical kama imesetiwa khalas ienda kwenye uso na kwenye kifua, yuajirarua rarua. Subhanallah. Ya Jibril, hawa ni watu gani hawa? Asema haula alladhina yakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radhihim, hawa ni watu tabia yao ni kuwasengenya wenzao. Subhanallah. Angalia hatari ya usengenyaji. Ujue unapomsengenya mwenzako wewe wala nyama yake. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, asisengenye baadhi yenu kuwasengenya baadhi. Kwa nini? Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Kweli mtu apenda kula nyama ya maiti? Mwenzako maiti, uambiwe bose, tukitoka hapa kuna maiti kule nyumbani, takwenda kumchoma, twende. Vipi? We kazi yako siku zote wala nyama ya maiti. Iko siku ya pita we usisengenye? Iko siku ya pita we usimtaje fulani na faltani na alani? Tena wengine sasa, zamani ilikuwa kusengenya angalau ni watu tu hivi hivi. Sasa siku hizi usengenya na kwenye mitandao. Mtu amepata jambo la mtu alisambaze hapo hapo. Haya, fulani imefumaniwa leo, fulani mwezi siku 40, 40 yake imefika leo. Subhanallah. Aona kusengenya kwa yeye na mwendani wake au kwa simu. Kuna na watu kila siku, haya apige simu fulani, si kuna hizo free call au kuna WhatsApp call, apige tu, ataka umbea, nipe umbea. Basi zawadi za umbea ndo hizi, utawetiwa makucha siku ya Kiyama, utakuwa ukijirarua uso. Haula alladhina yakuluna luhuma nnasi, kazi yao walikuwa walipokuwa duniani wakila nyama za wenzao. Kula vipi? Kwa kuwasengenya. Ni nini kusengenya? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, alghibatu dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja mwenzako kwa kitu ambacho kwamba hapendi akutajwa nacho, ikiwa yeye hayuko. Tena kitu kama hicho unachomtaja, kitu kama hicho unachomtaja ni kweli anacho. Mathalan, umwambie mtu, bosi, umewahi kumwona fulani? Yule jamaa ana bitwa kubwa. Na kweli ana bitwa kubwa. Manake sahaba alimuuliza Mtume swalla sallam, Ya Rasulullah, in kana fihi, akamwambia in kana fihi faqad ightabta, akiwa nacho kile unachomtaja umemsengenya. Wa illa faqad bahatta, ikiwa hana umemzulia. Na hii ndio mbaya zaidi. Yani wewe unaposema salala bosi, umemwona fulani, umemwona lile pua lake, na kweli ana pua nene au ana pua ndefu au ana pua fupi, ni kweli vile unavyoeleza, hiyo nkumsengenya. Lakini ikiwa hana sasa, ni kama hivyo useme fulani anajitwa kubwa, ambitwa, sio? Watu wa Mombasa usemaje? Ambitwa. Yani sisi unena na tomo. Ukisikia mtu aitwa tomo, manake tomo ni nini? Tomomo ile. Ana tomo ya kisawa sawa, anajitwa kubwa. Nkweli bitwa lake ni kubwa, wewe umemsengenya. Ikiwa sasa na hana, wewe umempatika tu ile, faqad bahata, umemzulia. Subiri kazi yako. Haya, wende useme fulani ufanya mwanamke, mwaseme yule mwanamke fulani, he, malaya kama yeye hakuna. Subhanallah, subhan. Mwanamume useme fulani ule basha kama yeye hakuna, au shoga aliofanya na kaumu Luti. Anao ni kweli waliofanya kaumu Luti, ni kweli wale uliofanya umalaya, adhabu yake wewe utawekewa kucha. Hizi ni kwamba ni kweli. Yani umesema fulani shoga, ni shoga kweli, fulani mbasha, mbasha kweli. Wewe kulisema lile, khalas, kucha utawekewa. Hana ushoga, hana ubasha, hiyo adhabu yake si hii. Hiyo ni plus, hiyo zaidi. Subhanallah. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Kwa nini? Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, kuna baadhi ya kudhania tu ni madhambi. Kumdhania tu mtu madhambi. Haifai kumdhania mtu mabaya. Ukimdhania mtu mabaya, mbona yule yatembea tembea vile? Yule jamaa ashamvunja kikosi. Alokuambia. Subhanallah. Yule isha center bolt jamaa ashaikokoa center bolt. La haula wala quwwata. Dhambi. Umemwona mwanamke amesimama barabarani, kumbe huyu mwanamke huyu, kumbe miona ni mwanamke makini, kumbe kazi yake usiku kujiuza. Walokuambia wewe ujiuza. Kwani mtu akisimama barabarani tayari ujiuza? Pengine umsubiri mtu, pengine umsubiri mtu. Ya akhi, bini, na subhanallah, Ibilisi hakupi upande mwingine. Hakupi udhanie mambo mengine, useme miskini yuangoja tuktuk atakwenda hospitali. Ule ungoja mwanamume aje kumtukua akalale naye. Alokuambia. Anena. So, bwana mmoja asema safari moja kuna mtu alipita, alisimama juu ya gari akasema ana rabbukumul ala. Jamaa akasema kafiri yule. Kwa nini? Pengine mwenyewe amesema sabihisma rabbikal ala. Idhhab ila fir'auna fa innahu tagha. Nena ile aya ana rabbukumul ala katika suratu an-Nazi'at. Nena hiyo qala ana rabbukumul ala. Yasema sikia amekuwa kafiri. La, mwenyewe sema Qur'ani nyinyi mmeshamkufurisha. Pita muona shekhe ndevu zote umwaika tembo. Huyu shekhe kumbe siku hizi mlevi. La, pengine mpita mahala jamaa akamwaia tembo. Lakini Ibilisi hakwambii miskini ampita mahala jamaa akamwagia tembo, miskini shekhe mzima hunuka tembo le. Unaona? Umekuja zako msikitini huswaliwa, umeona mtu unaziemba upita, sema mashekhe gani wale naziemba hawaswali? Pengine wameswali jamu takdimi. Ibilisi hatakupeleka huko, sema pengine wale wameswali swala ya safari au wataakhirisha wataswali baadaye. Mashekhe gani wale watu swalisha wao wendao kutembea, hatikisha ujifanya watu wa tablighi. La haula. Almuhimu akutie kwenye madhambi tu. Umeona ustadhi kwenye gari na mwanamke, ustadhi siku hizi ana kidemu hapa Mombasa. Kwani hatakwambia ni ukhti yake, mamake, ni khalati yake, ni shangazi yake, moja kwa moja. Ustadhi pata ndogo ndogo siku hizi, pengine binti yangu.
Pengine ukhti yangu. Ibilisi hatutaka hata upate madhambi, shati udhanie. Ama mimi na wewe ni kujitahidi kufunga mlango wa dhana, na wewe ni kujitahidi usikubali kufunguliwa mlango wa dhana. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ittaqu mawaqifa shubah, kimbia sehemu za kudhanisha dhanisha, sehemu za kuwafanya watu wakudhanie zikimbie. Lakini na wewe jaribu, mpe mtu nafasi, sema ni mke wake, ni sister yake, ni mamake, alhasili mpaka ukimbie ule mlango wa kufanya nini, wa kuwa na dhana mbaya. Basi bado wewe na tena sio wewe mwanzo umemdhania, pili ukamwambia mwenzako, muone ustadhi, umeona ana kitoto tena. Unajua mara kwanza juzi juzi mmemwona mmoja bonge bonge hivi, la haula wala quwwata illa billah, amekuwa zibadilisha tu siku hizi. Hatari, hatari. Wayaqauna fi a'radhihim, na baadaye hawakutosheka ya kuwa yeye amemsengenya, bado yuwamtia doa katika cheo chake. Mimi shekhe ule simkubali, ha? Mimi ustadhi ule simkubali, mimi imamu ule simkubali, mimi mwanafunzi ule simkubali. Nini? Mi roho yangu wallahi, roho yangu haikumpenda tu. Wewe roho yako ya mitume haipendi ile pazuri. Manake kuna watu huona wao kama mitume, roho yao ikiwa imetokea mahala khalas ni kweli, ndoto yake ni kweli, lazima afasiriwe. Akhi, wewe si mtume kwamba we hupendi ila pazuri, hutukii ila pabaya. Ibilisi amekutezea. Ibilisi badala ya kukukojolea kitwani, hunya haswa hapo kitwani mwako. Ngasi kuna watu ambao ule umekojolewa na ibilisi, wengine umenyiwa na ibilisi, chapa chapa mavi ya ibilisi. Anakuambia mimi bwana fulani. Haswa haswa siku hizi imekuwa ni kitu chepesi watu kuwahukumu viongozi wa dini. Tena akwambie nyi mfuateni tu, hamumjui. Mimi lau ningewaelezea siri zake hungeswali nyuma yake. Basi msitiri. Wewe mangapi Mungu amekustiri? Kwani wewe ni hiyo stara ulioipata wewe ni uhodari wako au taufiki ya Mungu? Na ile isara ya mwenzako alioipata si ujinga, ni Mungu ametaka kumuonda uelewe kwamba Mungu akitaka Mungu akikuonesha siri ya mwenzako yataka ulie kwamba kuna siku na yangu yaweza kuonekana na wenzangu, sio ufurahie. Tutakufanya mambo tu, si tumvuta bangi zamani zetu zote hatukushikwa. La haula. Subhanallah. Na hakuna kitu kibaya kama kumharibia mtu cheo chake. Simtukane mtu cheo chake. Na masikitiko ya kuwa wana wa siasa Waislamu hawayui. Mimi niwaambie kitu kimoja, ukimwona mwanasiasa yoyote, badala ya kukaa kujizungumzia yeye, humzungumza mwenzake, hana kitu. Chukua kaida hii. Wewe si unao? Wewe si una sera zako? Ingia uelezee. Kama ni mume kweli wewe, kama ni hodari kweli wewe, anza kuanzia mwanzo wa mkutano mpaka mwisho wa mkutano, jizungumze wewe tu, usizungumze mwingine. Hakuna mwanasiasa wewe. Ye huona shati aseme fulani kadhaa, fulani. Wewe tueleze wewe nini? Wewe una yapi? Hana. Ukimwona mtu humzungumza mtu kwamba yeye hana kitu. Sijui mmenifahamu hapa? Kama wewe unao ya kujizungumzia wewe, ya nini ndio kuzungumzia watu? Na ndio angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hana nafasi ya kuzungumza Abu Jahli kadhaa, wala Umayya kadhaa, wala Utba kadhaa, wala Shaiba kadhaa, wale walikimpinga wote. Hakuna hadithi utakuta fulani kadhaa ni kadhaa, akijieleza yeye mwenyewe kwa sababu anayo ya kujielezea. Lakini hawa wa kwetu hawana. Sasa tatizo aanze kumshika ule si mwana halali, ule alikula mali ya kadhaa, ule alikula kadhaa, ule alikula. Sasa tueleze wewe, wewe tueleza ule, si tumekuja hapa kwa ajili yako wewe, hatukuja hapa kwa ajili ya ule. Sasa yeye aingie madhambini na sisi tulokwenda tuingie madhambini mara mbili, kwa sababu fa innal mustami'a sharikul Qaili, anayesikiliza yote siku zote, anayosikiliza na anayezungumza ni chama kimoya. Atoboe, toboa. Simwambie sitoboe, tueleze yako tafadhalini. Kwenye huu mkutano anayekuja kama ni simba kisawasawa, atueleze, mimi nina mpangilio kadhaa na mpangilio huu pesa nitatumia kadhaa na kadhaa. Mimi nishawahi kuwa kiongozi nikafanya kadhaa ni kadhaa, nilikuwa mwalimu wa skuli, skuli nikaifikisha mahala kadhaa. Tueleze hayo, tueleze sera yako mwanzo mpaka mwisho, usieleze sera za wenzako. Sisi hapa hatukuja kwamba tutakuja kusikiliza. Yaani wanaume wamekuwa wana maneno afadhali wanawake, lakini wamekosa, ni madebe matupu, hawana ya kujielezea wao. Siku zote ukimwona mtu yomzungumzia mtu hana yake yeye, mwenye nao yake yeye huangalia yake yeye tu, haangalia mwenzake. Na madhambi yakauna fi a'radhihim, kazi yao ni kutia doa, ni kuharibu katika vyeo vya wenzao. Wanasiasa hili wamelitukua kama ni halali, na sisi tuko tayari kusambaza, kuzungumza maneno kwenye siasa hakuna dini. Haya basi, ukifa kwenye siasa umekufa, umekufa wapi? Mbawa wa motoni. Wengine ukwambia kwenye siasa haifai ukweli. Basi ukikubali kwamba wewe mahala hakufai kuwa ukweli, umekubali kuwa mtu wa motoni wewe. Jamanini, sisi twaona urongo ni kitu chepesi sana, lakini sikilize, kuna mmoja ameandika maneno haswa akasema ati siasa ni kama mapenzi. Ukiwa mkweli kwa mwanamke katika mapenzi huwezi kuishi naye, na ukiwa mkweli kwenye siasa huwezi kupata kitu. Haya, we kwa mrongo. Mimi namjibu huyu aliosema namna hii, kusema huwezi kupata kitu ni urongo. Waweza kupata kitu, lakini ni kitu gani? Utapata moto. We kuwa mrongo kwenye siasa, lakini ujue wapata nini? Moto. Lakini unaona hutopata kitu, wapata. Hakuna jambo utakalokulifanya duniani kwa Mwenyezi Mungu si zuri si baya. Ima litakuwa zuri au litakuwa, ima litakupa pepo au litakupa moto. Hakuna neutral, hakuna katika dini, hakuna kitu hichi kwamba si kheri si shari. Ima ni kheri ima ni shari. Urongo jamanini, ubaya wake, urongo ushinda kuzini, urongo ushinda kujepa, urongo hushinda kujepa, urongo ni mbaya kushinda kuzini. Yani mzinzi na msemaji mrongo, mwenye dhambi kubwa ni ule aliosema urongo. Sijakwambia kazini, lakini lao tukaitewa mtu amezini na mtu amesema urongo, mwenye dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu ni ule aliosema urongo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, ayasriqul mu'min? Qala na'am, qad yasriqul mu'min. Anena mu'min aweza kuiba. Sikia, Mtume amekubali kwamba mu'min aweza kufanya nini? Kuiba. Akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayazni almu'min? Qala na'am, qad yazni almu'min. Mu'min henda kaiba akazini. Mu'min henda akazini, sio huzini. Henda akapotea akafanya nini? Akazini, lakini haiwi ni dasturi yake. Akaulizwa la tatu, ayakdhibu almu'min? Qala la yakdhibu almu'min, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna, alladhina la yu'minuna, innama yaftari alkadhiba alladhina bi taakad anil aya. Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema la yakdhibu almu'min, mu'min hasemi urongo. Kwa sababu gani? Thumma tala qawlahu ta'ala, Mtume akasoma neno la Mwenyezi Mungu, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna billah. Si lingine, wale wanaozua urongo ni wale hamuamini Mwenyezi Mungu. Haiwezi mtu kusema urongo na yeye ana imani na Mwenyezi Mungu. La yakdhibu almu'min. Urongo ni kitu kibaya.
Sasa urongo, watu kwambia urongo kwenye siasa ni lazima, na ujue urongo katika Uislamu ni kitu kibaya. Sasa taua wewe, wataka Uislamu, wataka siasa? Kwa hiyo ndugu yangu, fanya siasa, lakini usitukane watu, usivundie heshima watu. Wa ulaika humul kadhibun. Mwisho wa aya Mwenyezi Mungu atuambia, na warongo ni hao ambao hawaamini aya za Mwenyezi Mungu, hawaziamini aya za Mwenyezi Mungu, hao ndio warongo. Na Mwenyezi Mungu ashasema laanatullahi alal kadhibin, laana ya Mungu iwashukie warongo, warongo washukiwe na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fanya siasa, tangaza sera zako, lakini tafadhali usitukane watu, usimtukane yoyote. Ule alikuwa mwizi atana naye, ule alikuwa mlevi atana naye, ule aliiba atana naye, ule alitumaliza atana naye. Wewe angalia, wewe wataka kufanya nini, elezea sera yako. Usikose ukitakacho ukapata na madhambi ya bure. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoneshwa hawa watu, akaambia wayaqauna fi a'radhihim, wao kwanza huwasengenya watu na huwatia ila katika maumbile na tabia yao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumalizie hapa, asema wa ata ala juhurin saghirin, akapitia tundu ndogo, akaoneshwa tundu ndogo. Yakhruju minhu thawrun adhim, ametoka ng'ombe mkubwa, gombe limetoka kwenye tundu ndogo, pipe ndogo mathalan, tundu saizi hini, kumetoka gombe saizi hini, lataka kurudi haliwezi. Kama wewe pale ulipotoka kwenye tundu ya mama, lau ukitaka kuregeshwa, saa ingine si kijana, saa ingine uweza ukaambiwa huyu amezaliwa kabla siku zake, baadaye akaenda kaekwa kwenye nini, ha? Incubator, ilikuwa wamrudishe tu mule mule lakini arudi tena. Si kijana kimetoka, waambia kimetoka miezi 5 miezi 6, sasa hatoishi, ndio mule mule tumboni kwa mamake, lakini imeshatoka, simetoka. Kwani nyinyi mnashaka kuwa ametoka hapo? Nyinyi madaktari mnashaka kwa huyu atoka tumboni kwa mamake? Si nyinyi ndio mmemzalisha? Basi haina haja kwenda kumtia kwenye tupa, mregesheni humo humo ndani, harudi. Aliketi tu, lakini akitoka harudi tena. Sasa Mtume akaoneshwa mfano kwamba ng'ombe ametoka mahala ataka kurudi hawezi. Akamwambia haya Rasulullah, hunu ni mfano wa nini tena? Akasema hunu ni mfano mtu hunena jambo la kumtaja mwenzake, kisha akataka najuta wapi? Kwisha ushaelezea fulani kadhaa fulani kadhaa fulani kadhaa fulani kadhaa fulani kadhaa fulani, ushawaelezea watu. Sasa wewe wataka kurudi nyuma, sema miskini, pole ndugu yangu, nisamehe na kukosea. Umenikosea, lakini kila mtu ajua sasa mimi ni mbaya. Umenitangazia, umenifundia heshima yangu kwa watu, sasa ataka kulirudisha lile neno. Wap. Umekwenda kwenye, umepata picha mahala, ngoja pap, umesend, umeshare, watu wameona, kila mmoja amelike, na angalia mmepata like ngapi. Sasa umerudi nyuma, unataka kujuta, lakini ya wapi tena? Chasambaza madal ufuq, na kila anayeshare uyue asili urudi kwako. Wajua ukisambaza kheri, kila atakayekushare na wewe wapata percentage, na ukisambaza shari, kila atakayekushare na wewe wapata percentage. Mimi nilosambaza napata percentage, na yule aloshare yeye atapata kheri, na mimi nitapata kheri kama alopata yeye. Adalu ala alkhairi kafailihi, yoyote atakayekuwa ni sababu ya kujulisha watu jambo zuri hupata thawabu kama ule mwenye fanya. Na yoyote atakayekujulisha watu fulani fulani ule, mathalan Mungu asijalie wewe useme fulani kishoga, kila atakayekuwa sababu yeye alikuwa utafuta shoga akaenda kwa yule, na wewe utapata madhambi. Kwa hiyo wewe waona ni kuna mtu safari moja alimwambia mtu akamwambia, bwana fulani bwana, mimi anisikitisha bwana, ana nini? Ule mke wake hakutua bwana, apenda waume za watu. Kumbe yule amuelezao na yeye hamu yake ni kupata wake za watu, ikawa ndio amemfungulia. Wewe umekwenda kumwambia huyu kwa masikitiko, miskini masikitiko na kulia, Nisikitisha ule nini, mke wake akutulia, apenda waomeza watu miskini. Kumbe huyo akana zare nimeipata na mimi. Ikawa ndio sababu ya yule kwenda kutembea na yule mwanamke. Ha? Kama si maelezo ya kuelezwa na huyu, ile ingetokea lile. Senda kaeleze mabaya, mabaya hayaelezwi, mabaya hufitwa. Usieleze kabisa kabisa. Weweza kumweleza mtu kwa masikitiko, umeona kile kijana miskini usikitisha, kimeanza hasharati udogoni. Kumbe eleze alo nalo mbuzi, utafuta zijana. Pa amekwenda kuliuma kikosi. Sababu nani? Sababu nani? Wewe. Sababu ni wewe. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa kama hili. Kwa hiyo baya halizungumzwi, baya halitangazwi, baya hunyamazwa au hunasihiwa. Ule mwenye lile baya mfuate, mwambie bwana, bwana, Waswahili husema lisemwalo lipo na kama halipo, ila mimi nakwambia mimi sijayaamini. Epukana na tabia kadhaa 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 kadhaa, unayo epukana nayo, huna Mwenyezi Mungu akuepushe wewe na aniepushe mimi. Basi khalas, iwe ni siri baina yako wewe na yeye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.